Naam, hii ni sauti murwa yenye kupendeza masikioni, lakini pia muonekano mzuri wa maua haya unaashiria amani, upendo, furaha tele. Huenda hujaelewa vizuri kitu gani namaanisha. Nazungumzia MAÜA Association. Je, bado hujaelewa vizuri? Ondoa shaka. Wakati ugonjwa au maradhi yanatishia maisha ya watoto wetu kwa kipindi cha sasa na siku zijazo, watoto wanahitaji kushikiliwa kwa lengo. Wahenga walisema hisani iambatane na imani. Moyo wa imani au huruma na ukarimu ndio unaopaswa kutuongoza kutenda mema, wala siyo tamaa ya malipo. MAÜA Association hutumika kutimiza ndoto za watoto wagonjwa na mayatima wagonjwa wa Afrika wanaougua magonjwa adimu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha vita dhidi ya maadui watatu: ujinga, maradhi na umasikini. MAÜA Association katika kupambana na adui maradhi imeweka mkakati huu wa kutumikia na kutimiza ndoto za watoto wagonjwa. Je, unamjua mtoto anayepigania hali ya kutishia maisha yake ambaye angeweza kufaidika na ndoto? MAÜA Association ni shirika linaloweza kutimiza ndoto kwa watoto wadogo na vijana wa Afrika. Shirika linafanya kazi chini ya sheria ya ushirika ya Ufaransa ya 1901. Kabla sijaendelea zaidi, ni muhimu kusisitiza kwamba MAÜA Association ina wanachama wa kujitolea pekee. MAÜA Association ni shirika lenye ukubwa wa kibinadamu ambalo hufanya kazi kupitia michango. MAÜA Association ipo katika mji wa Reims nchini Ufaransa. MAÜA Association ilianzishwa na Bichami Mtungwa na Bwana David Shenyagwa mnamo mwaka 2014. MAÜA Association inakusudia kutumikia ubinadamu, kusaidia watoto wagonjwa, vijana na mayatima wagonjwa wanaougua magonjwa adimu katika nchi za Afrika, hususan Tanzania pamoja na Ufaransa. Katika kufanikisha ndoto za watoto hawa na vijana wa Afrika, MAÜA Association inakuza ubia wa kimkakati na kukusanya fedha kwa njia zote halali za kisheria ili kusaidia miradi na kuweza kukuza mipango ya hatua inayohusiana na utimizaji wa ndoto zao. Ndoto ya kwanza ya MAÜA Association ni kuhakikisha watoto wanaoishi magonjwa adimu kuweza kupona. Pili, msaada na kutekeleza miradi ya maendeleo barani Afrika. Mfano, utoaji wa vifaa tiba, ujenzi wa miundombinu ya hospitali na shule. MAÜA Association inafanya kazi kwa manufaa ya watoto wagonjwa na imejitolea kufanya kazi pamoja na washirika ili kusaidia miradi ya hisani barani Afrika. MAÜA Association inawaalika watu wote, hususan wewe unayesikiliza na kutazama video hii, kujiunga katika kuendeleza mpango huu kwa kutoa msaada kwa MAÜA Association na kuongeza ufahamu kwa jamii. Mnamo mwaka 2017, MAÜA Association ilibahatika kupata balozi wake wa hiari, mwanamuziki ndugu Bernard Paul maarufu kama Ben Pol, pamoja na mjumbe ndugu Swebe Santana kutoka nchini Tanzania. Ndoto zetu zina nguvu ya kubadilisha maisha ya watoto wagonjwa ambao tunafanya nao kazi na maisha ya familia zao. Ndoto hizi zinaruhusu watoto kuwa na malengo, pia kufikiria juu ya vitu vingine mbali na maradhi yanayowasumbua, lakini pia kusimamia matibabu bora na pumzi ya kweli ya hewa safi wakati wa matibabu na mpito wa kipindi kigumu. Ndoto hizi zinaweza kuiletea familia nafasi ya kutabasamu, kucheka, kuunda kumbukumbu nzuri kwa pamoja. Wakati wa utimizaji wa ndoto zao, watoto huonekana wamejawa nyuso za furaha sana. Naam, sasa natumaini umenielewa vizuri ninapozungumzia MAÜA Association na maanisha kitu gani. Na kushukuru sana kwa kusikiliza na kutazama video hii. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.maua-asc.org. Pia utatupata kupitia mitandao ya kijamii Instagram @maua_association, Facebook MAÜA Association, Twitter @maua_asc. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube MAÜA ASC. MAÜA Association, ndoto ya watoto wa Afrika.